Naam, mtazamaji wa Umela Media, ni mara chache sana watu ambao wanakuwa wanafanya biashara ya aina moja, yani ni kampuni mbili tofauti lakini zinafanya biashara ya aina moja, kukaa chini na kupongezana kwa mambo ambayo wanakuwa wanayafanya, na hii ni kutokana na ushindani ambao unakuwa upo katikati yao. Lakini bana, jambo limekuwa tofauti kabisa kwa MD au Managing Director wa Clouds FM Joseph Kusaga au Boss Joe, pamoja na mkurugenzi wa Wasafi Media Diamond Platnumz aka wengine anamuita Sheikh Mansur hivi sasa. Hii ni mara baada ya Diamond Platnumz kufanya makubwa ndani ya Wasafi Media kwa kumsogeza mtangazaji Maulid Kitenge pamoja na Gerald Hando katika kipindi cha Good Morning. Sasa katika hali ambayo haikutarajiwa na watu wengi ni kwamba mkurugenzi wa Clouds Media kwa maana Clouds TV na Clouds FM Joseph Kusaga amempongeza Diamond Platnumz kwa namna ambavyo anajitahidi kupambana na kuhakikisha kwamba anakuwa anapeleka harakati zake katika mstari ulionyooka, jambo ambalo design kama limeibua mambo mengi katika mitandao ya kijamii kwamba hii imekaaje. Sasa Diamond Platnumz jana ametangaza rasmi watangazaji wawili kutoka kituo cha EFM ambacho kinamilikiwa na Majizo, kwa maana ya Maulid Kitenge pamoja na Gerald Hando. Maulid Kitenge alikuwa anafanya vipindi vya sports, lakini pia masuala ya uchambuzi wa magazeti pale katika kipindi chake cha asubuhi alikuwa anafanya, lakini pia Gerald Hando pia alikuwa anakutana wote katika joto la asubuhi. Lakini hivi sasa Diamond Platnumz akawa ameamua kuwapeleka au kuwachukua na kuwapeleka Wasafi FM ambako ndio huko kwa hivi sasa wanafanyia kazi, jambo ambalo limeibua mambo kadha wa kadha na ushindani kuongezeka katika soko la media. Kwa hiyo Joseph Kusaga kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini vile vile Facebook, ameshare picha akiwa na Diamond Platnumz ambazo aliwahi kupiga kipindi cha nyuma na kumpongeza Diamond Platnumz kwa jitihada ambazo anazifanya na kusema kwamba ni kijana ambaye kwa hivi sasa anaweza kawa ni mfano wa vijana wengi. Kwa hiyo watu baadhi wakawa wanajiuliza kwamba inawezekanaje bosi wa kampuni nyingine akampongeza bosi wa kampuni nyingine, hasa radio na TV ambazo kwa hivi sasa zimekuwa na ushindani mkubwa. Unajua ni kwamba Clouds FM na labda na Wasafi FM kupongezana manake ni kwamba wanaishi kwa amani, lakini wengine wakasema hiyo amani yenyewe vipi bwana Joe? Baadhi ya watu wameenda mbali na kusema kwamba inawezekana kwamba kuna ushirika wa kibiashara au kwa namna moja ama nyingine Joseph Kusaga akawa amehusika kumshauri Diamond Platnumz aweze kuwachukua watangazaji hao wawili ili kuiangusha EFM ambayo kwa hivi sasa inakuja kwa kasi sana. EFM pamoja na TVE inakuja kwa kasi sana kupitia falsafa zake za kuwafikia Waswahili wote Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini yote kwa yote ni kwamba Joseph Kusaga na Diamond Platnumz kwa sasa wanaonekana wameivana sana, wameivana sana. Wamekuwa na vikao mara kadha kadha, wakishare picha zao kwenye mitandao ya kijamii, mambo japokuwa huwa hawasemi mambo gani ambayo wameyazungumza, lakini yote kwa yote ni kwamba ukaribu wao wa hivi sasa umekuwa tofauti kabisa na kipindi cha nyuma. Kama mnavyofahamu kwamba kuna kipindi watu walikuwa hata kusikia ngoma za Diamond Platnumz ndani ya Clouds FM ilikuwa ni changamoto kidogo, lakini hivi sasa wawili hawa wanaivana na ngoma za Wasafi zinapigwa kama kawaida. Wewe unadhani Diamond Platnumz kuwaongeza Maulid Kitenge pamoja na Gerald Hando itachochea kwa namna gani ukuaji wa Wasafi FM pamoja na Wasafi TV katika soko la media nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania vile vile? Unaweza ukanipa maoni yako katika eneo la kutolea comment, afu mambo yatakuwa poa zaidi. Kama hujabonyeza neno subscribe, basi fanya hivyo kwa wakati.